Baba, katika jina la Yesu, ninasema asante kwa siku leo. Ninasema asante kwa wakati huu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mweza wa yote. Hayupo kama wewe. Baba, ninamleta huyu anayenisikiliza, ninamweka mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Basi nakukaribisha tena mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Ninakukaribisha uweze kujifunza mambo ambayo yatakayokusaidia. Somo langu leo tutaliangalia linaitwa Amka Ukamwombe Bwana. Na tutaangalia wewe huwa unaombaga wapi, unaombaga saa ngapi, na ukiomba nini huwa kinatokea. Sasa kwa majina yangu naitwa Andrew Edward Kasiga. Ninaomba ukishajifunza hapa, jifunze kusapoti kazi ya Mungu, subscribe kwenye channel ya mtumishi wa Mungu. Baada ya hapo itakuwa ni vizuri. Sasa hebu tuangalie unaombaga wapi, unaombaga saa ngapi, na ukiomba nini huwa kinatokea. Unajua hakuna kitu kirahisi kama kuimba. Hakuna kazi rahisi kama kucheza. Tukianzisha kucheza hapa kanisani tutacheza mpaka basi. Lakini tukileta swala la kuomba tutakimbiana hapa. Tukileta swala la kufunga tutakimbiana hapa. Jinsi gani kufunga ilivyokuwa ni kazi. Wanafunzi wa Yesu waliweza kukesha na Yesu katika kucheza, lakini walishindwa kukesha hata saa moja. Hii inadhihirisha wazi kwamba kuomba ni kazi mno. Lazima mtu ujifunze kutaabisha mwili. Mwili wako utaabishe. Watu wengi wamejikuta kwenye vifungo ni kwa sababu ya uvivu wa kutokuomba. Ni uvivu wa kuomba. Mtu mwili wake ni mvivu, mwisho wa siku ana matatizo kwa sababu ni uvivu tu wa mwili. Mimi naomba isiwe kwako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mimi naomba uweze kutesa mwili wako na kuweza kuomba. Paulo anasema ninautesa mwili wangu ili niwahubiri watu wengine. Kwa hiyo kimsingi lazima mwili ni wa kuutesa, unauamsha, unaamka twende tukaombe, hata kama hutaki unaamka. Sasa nisifike huko. Hebu tuangalie wewe huwa unaombaga wapi, unaombaga saa ngapi, na ukiomba nini huwa kinatokea. Hii ndio pointi yangu ya msingi tunaangalia leo. Tukisoma kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 21. Tunataka tuangalie unaombaga wapi. Luka 3 mstari wa 21. Ni vizuri unapojifunza unachukua peni unaandika, alafu unaangalia mambo fulani hapa. Luka 3 mstari wa 21. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifumuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, imependezwa nawe. Hili ni swali kwako. Mtu anaweza kawa anaomba akiwa nyumbani, pia mtu anaweza kaomba akiwa kanisani, na mtu naye anaweza kawa ana ratiba ya kuomba. Na katika swala la kuomba ni lazima tuwe tuna uhakika kwamba tunapokea vile vitu kutoka kwa Mungu. Lakini kama wewe huwa upokei kitu kutoka kwa Mungu, leo hii tuombe pamoja. Tuombe mimi na wewe. Mimi naamini tukiomba pamoja iko neema itakayotusaidia katika jina la Yesu. Lazima uwe unajiuliza, hivi mimi huwa naombaga wapi? Mimi huwa naombaga saa ngapi? Na nikiomba nini huwa kinatokea? Na kama havitokei, basi lazima ujifunze kuomba vizuri mpaka uhakikishe mambo yanatokea kabisa kabisa. Ndani ya maombi ndo kuna majibu. Mwili wako huu hautaki kuomba kwa sababu unajua ndani ya maombi ndo kuna majibu. Kuna vitu vingine ukianza tu kuomba vinaanza kufunguka. Baraka zako zilishashuka kabisa. Shida hapa hauombi. Maandiko yanasema amuombi ndio maana ampewi, au amnavyo ndio maana ampewi. Kuna vitu vingine vimeshashuka, shida fanyaje? Haujaomba. Watu wengine wako tu bize, lakini hawapati nafasi ya kuomba kwa vile ni wabize, wako bize, lakini vitu vyao vimeshashuka. Maandiko yanasema kila mtawa na aombe wakati unapopatikana, hakika maji yafurikapo hayatamfikia yeye. Kwa hiyo kila mtakatifu lazima awe ana wakati wa kuomba. Kuna wakati mafuriko ya maji au umeingia katika majaribu, ni kwa vile tu haujaomba. Unakosa nafasi ya kuomba, unakosa wakati wa kuomba. Mpe Mungu wakati wako katika kumwomba yeye siku ya leo. Ndio maana nataka nifundishe kwamba huwa tunaombaga saa ngapi? Maana kila maandiko yanasema mtakatifu aombe wakati unapopatikana. Ndio maana nazungumzia tunaombaga saa ngapi? Huwa tunaomba tukiwa wapi na tukiomba nini kinatokea? Yesu kama Yesu tunaweza kujifunza vitu kutoka kwake. Yesu akasema hivi kwenye Luka 3:21, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka. Sasa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa. Tunaweza kujiuliza sasa hapa, je, Yesu alikuwa mahali gani? Yesu alikuwa katika mto Yordan. Alipokuwa katika mto Yordan naye anaomba, mbingu zilifunguka. Je, tukio gani lilikuwa linafanyika hapa? Alikuwa anabatizwa. Alipokuwa anabatizwa, alipotoka kubatizwa akaendelea kuomba. Alipoendelea kuomba, nini kilitokea? Roho Mtakatifu akashuka juu yake mfano wa kiwiliwili. Kwa hiyo tunaweza kuona hapa Yesu aliomba akiwa Yordan. Alipokuwa Yordan ni wakati gani? Watu wote walipobatizwa na yeye naye amebatizwa. Alipokuwa akiomba, pointi ya kwanza nini kilitokea? Akasema naye anaomba, mbingu zilifunuka. Kumbe mtu anaweza akaomba mbingu zikafunguka. Maombi ndio yanayofungua mbingu. Maombi ndio yana uwezo wa kufungua mbingu hata baraka zako zikashuka. Kuna maandiko yanasema, akawaambia, amin amin naambieni, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Mbingu zikifunguka, malaika wa Mungu wanaweza wakashuka katikati yako. Haujaona malaika ni kwa sababu mbingu bado hazijafunguka. Mfikirie kwamba Yesu yuko kwenye mto Yordan, ameomba, akaomba, mbingu zikafunguka. Kumbe maombi yanafungua nini? Mbingu. Baada ya hapo kuna vitu vinashuka, kuna vitu zinashuka, kuna baraka zinashuka, kuna afya inashuka, kuna kibali kinashuka, kuna uponyaji unashuka. Mbingu zikifunguka, iko neema inashuka kwa ajili yako. Ninakuombea Mungu akupe kiu leo ya kuomba, kwa maana iko neema itashuka juu yako katika jina la Yesu. Sasa mbingu zilipofunguka, nini kilitokea? Mstari wa 22 akasema, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni. Unaona sasa, mbingu zilipofunguka, Roho wa Mungu akashuka. Baada ya hapo sauti ikasikika kwamba wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa na wewe. Tunaona hapo sasa hivyo, kumbe mbingu zikifunguka, Roho Mtakatifu anashuka, sauti utaisikia. Kuna vitu utaanza kuvisikia katika ulimwengu wa roho. Haujawahi kuisikia sauti ya Mungu ni kwa sababu pengine haujaomba.
Haujawahi kushukiwa na Roho Mtakatifu ni kwa vile kwa sababu haujaomba. Mbingu hazijawahi kufunguka kwenye maisha ya mtu ni kwa sababu haujaomba. Kumbe maombi ndio yanayofungua vitu, yanafungua mambo. Mimi nakuombea leo hii Mungu akupe neema ya kuomba. Mimi naona mbingu zinafunguka ukiomba. Mimi naona Roho Mtakatifu anashuka juu yake ukiomba. Mimi naona ukiomba malaika wa Mungu wanashuka na kupanda juu yako katika jina la Yesu. Kama malaika walipoweza kushuka juu ya Yakobo, hata kwako wanaweza. Kama malaika waliweza kushuka juu ya Yesu, hata kwako wanaweza. Ila tu kwamba mbingu zifunguke leo kwa jina la Yesu. Yohana 1:15 akasema, akawaambia, amini amini naambieni, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kumbe mbingu zikifunguka, malaika wa Mungu wanaweza wakashuka, na Roho wa Mungu anaweza akashuka. Washuke kwako leo katika jina la Yesu. Sasa tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 9. Tunazidi kuangalia wewe huwa unaombaga wapi? Matendo ya Mitume 10 mstari wa 9. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 9. Biblia inasema, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda darini kwenda kuomba yapata saa 6 mchana. Unaona sasa, kumbe hata wanafunzi wa Yesu walikuwa na ratiba au wana muda wa kuomba. Japokuwa wako bize, lakini waliweka muda wa kuomba. Akasema hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba yapata saa 6 mchana. Unaombaga wapi? Unaombaga saa ngapi? Na ukiomba nini kinatokea? Petro alipanda ilikuwa ni saa 6 mchana. Mstari wa 10, akaumwa njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa roho yake ikazimia. Unaona sasa, kumbe mtu anaweza akatamani kuomba, lakini mengine njaa ikamuuma. Mtu mwingine anaweza akatamani kuomba, siku hiyo akasikia usingizi kweli. Mtu mwingine akatamani kuomba, siku hiyo mwili wake ukawa umechoka kweli. Kukawa kuna uwezekano wa vikwazo ndani ya mwili wa mtu, lakini inatupasa tuweze kuishinda vikwazo hivi. Kuna wakati mtu anaweza katamani kuomba, lakini anajisikia tu uvivu. Shida yake ni uvivu tu. Sasa huyu akaumwa njaa kweli. Kuumwa njaa kwako hakujaanzia kwako, kumeanzia hata kwa Petro. Sasa mstari wa 11 akasema, na akaona mbingu zimefunuka na chombo kikashuka kama nguo kubwa imeteremshwa kwa pembe zake nne hata nchi. Huyu ni Petro huyu, alipanda kwenda kuomba darini, ilikuwa ni saa 6. Ana njaa lakini anaomba hivyo hivyo. Wakati anaomba akazimia, akazimia huku anaomba. Baada ya hapo akaona mbingu zimefunguka na chombo kikashuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe yake nne hata nchi. Unaona sasa, kumbe maombi yanafungua mbingu kama pale nilivyosema. Akasema akaona mbingu zimefunguka, alafu chombo kikashuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi. Mstari wa 12, ambayo ndani yake walikuwemo wa aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro uchinje ule. Ondoka Petro uchinje ule. Ameomba, mbingu zimefunguka, chombo kimeshuka, ndani ya chombo kuna wanyama. Unaona sasa, ndani ya chombo kuna wanyama. Ndani yake kulikuwa kuna wanyama wa aina zote, wanyama wa miguu minne na hao watambao na ndege wa angani. Wanyama, ndege wa angani wameshuka kwenye maono ya Petro.
Tunaweza kuona kumbe mtu akiomba iko neema ya Mungu inashuka. Alivyoona hivyo neema imeshuka, alafu Mungu akamwambia nenda kachinje ule. Mimi nataka niseme jambo hivi, ipo siku wewe utaomba, baraka za Mungu zitashuka. Mungu atakwambia chagua ipi unayoitaka. Nasema tena, kuna wakati neema Mungu inaweza ikashuka kwenye maisha yako, kana kwamba Mungu atakwambia chagua unayoitaka ni ipi, maana baraka zimeshuka ni nyingi. Katika jina la Yesu nakuombea baraka zako zishuke nyingi siku ya leo hii, hata pewe wakati wa kuchagua. Petro akamwambia chagua unataka nini? Uchinje ng'ombe, uchinje ndege, au uchinje wanyama gani? Maana umeshuka wanyama kila aina zote. Chinja wanyama wenye miguu minne au watambaao au ndege wa angani. Unaona sasa? Yaani mtu ameomba, alikuwa na njaa tu, lakini amepewa nafasi ya kuchagua. Kumbe Mungu anaweza akakushushia baraka, alafu wewe ukapewa nafasi ya kuchagua. Mimi naona ukiomba baraka za Mungu zinashuka, na wewe utapewa nafasi ya kuchagua. Utachagua unayoitaka, utachagua ni kipi ambacho unakitaka, uchague kwa jina la Yesu. Sasa hebu sema eh. Sema tena eh. Sasa wakati yule yupo kwenye maono, ameona kuna neema imeshuka, lakini Petro kuwa afahamu hii neema namna gani. Sauti ikamjia kusema ondoka Petro, chinje. Lakini Petro akasema hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Unaona sasa, kumbe Petro alikuwa hajazoea kula vitu ndotoni. Petro alikuwa hajazoea kula vitu kwenye maono. Kuna wakati mtu anaweza akaota maono au akaona maono ambayo ya kula vitu vichafu. Kinywa chako kifunge kisile vitu vichafu katika jina la Yesu. Sasa Petro kwa hajazoea kuona maono haya, akasema, lakini Petro akasema hasha Bwana wangu, kwa maana sijakula kama kitu kilicho kichafu. Umeona, kitu kilicho kichafu au najis. Tunaona kumbe Petro alikuwa na maarifa. Kuna wakati mtu anaweza kaona maono ya kula, kumbe akala vitu ambavyo ni najis. Unaona, kwa hiyo kinywa chako kuanzia leo hii kisipokee vitu najis ikiwa umeomba katika jina la Yesu. Kuna wakati wa mtu mwingine ameenda kulala, ameota akaletewa vitu akapokea, kumbe ni najis. Isiwe kwako leo hii Bwana. Unaona sasa. Sasa lakini maono yalitoka kwa Mungu. Kwa upande mwingine tunajifunza kwamba Mungu anaweza kukuletea maono ya kula, lakini haimaanishi kwamba ni kitu kichafu. Imeshuka kwa Mungu. Sasa sauti ikamjia mara ya pili, mstari wa 15, ikamwambia vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najis. Kuna vitu vingine Mungu amekushushia wewe unaviita najis. Petro, hii sio ndoto iliyotoka kwa shetani, hii imekuja kwangu, sio najis, chinja ule. Unaona, Petro anasema mstari wa 16, jambo hili likatendeka mara tatu, kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni. Unaona sasa, Petro alishindwa kuzipokea baraka za Mungu. Sasa kwa upande mwingine tunaweza kujifunza kumbe maombi yanaweza yakafungua mbingu kiasi kwamba neema ikashuka, na tena ukapewa neema, ukapewa wakati wa kuchagua kipi unakitaka. Chinja ule, uchinje ndege uchinje ndege, wanyama wa kufugwa wa kutambaa, utachinja mwenyewe, utachagua. Maandiko yanasema katika Warumi 14, mtu mmoja na imani anakula vyote, lakini yule ambaye ana imani anakula mboga. Kwamba kama mimi ningekuwa ni Petro ningechinja vyote, kwa maana mtu mmoja anayo imani anakula vyote. Hii ni Warumi sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili hadi wa tatu. Mtu mwenye imani huwa anachinja vyote.
Ninakuombea baraka za Mungu zikishuka, ikiwa ni kazi, chinja yote. Ikiwa ni safari, pokea yote. Ikiwa ni jambo lolote, pokea vyote katika jina la Yesu. Ikiwa kuna mlango umefunguka, ingia kwenye maisha yako. Usisitesite. Mungu amekufungulia huo mlango ili kusudi uweze kuingia hatua nyingine kimaisha yako. Ingia na usonge mbele. Sasa maombi ndiyo na uwezo wa kufungua mbingu, hata baraka zako zikashuka. Tuangalie tena. Unajua watu wengi wapo kwenye matatizo ni kwa sababu waombi. Hii ndio shida hasa. Lakini maandiko yanasema katika Zaburi 32 mstari wa 6, kwa hiyo kila mtu mtaua aombe wakati unapopatikana, hakika maji yafurikapo hayatamfikia yeye. Unaona hapo sasa kwamba kila mtaua aombe wakati unapopatikana, maji yafurikapo hayatakufikia wewe. Acha uvivu wa kuomba, acha usingizi. Amka usiku, omba kwa ajili ya tatizo lako. Amka usiku, omba kwa ajili ya familia. Amka usiku, omba. Inaona utaona matokeo katika maombi yako. Inaona kuna neema tu imeshashuka, shida hujaomba tu. Inaona milango inafunguka kama ukiomba. Inaona kuna fursa nyingi zitaanza kuonekana kwako kama ukiomba. Inasema leo chukua hatua ya kuomba, mtu wa Mungu, baraka zako zipo kwa ajili yako katika jina la Yesu. Akasema tena Yakobo 5 mstari wa 16, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake kwa mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kumbe ukiomba, hatua ya kwanza, omba kwa bidii. Ukiomba inabidi uombe kwa bidii, lakini kama uombi utafanya maisha yako yaanze kuharibika. Utafanya bahari ya maisha yako yaanze kuharibika. Ndiyo maana tumejifunza kisa fulani hivi katika Biblia, kisa cha Yona. Kuna mtu mmoja anaitwa Yona. Yeye aliwahi kumkimbia Mungu, akaingia kwenye safina, akaingia kwenye ile meli. Kumbe Bwana aliyoletea matatizo. Hebu tujifunze kuna Yona hapa. Yona sura ya kwanza mstari wa 4. Lakini Bwana alimtuma upepo. Tuanze mstari wa 6. Yona sura ya kwanza mstari wa 6. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulale usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Si unaona sasa? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu wako atatukumbuka tusipotee. Kumbe kuna wakati mtu amepotea kwa sababu hajafanyaje? Hajaomba. Kuna watu wengine wanalala, wapo kwenye hatari. Huu ni wakati wa kuomba, lakini mtu amelala. Mtu wa Mungu unasema leo hii uamke. Inamwamsha mtu wa ndani aliyelala. Inakemea uvivu ndani yako katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuamka tena. Pokea neema ya kuliambia taifa lako. Pokea neema ya kuombea watoto wako. Pokea neema ya kuiombea kazi yako. Pokea neema leo hii, amka tena leo hii. Amka tena leo hii katika jina la Yesu. Hebu sema ninaamka kwa jina la Yesu. Sasa mstari wa 6, basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini wewe ulale usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Ehe. Mstari wa 4, lakini Mungu alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata ile merikebu ikawa karibu kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Ni jambo la ajabu kweli. Kumbe mtu anaweza akalala katika hatari. Mtu mwingine yupo kwenye matatizo kabisa, lakini haombi. Mtu mwingine kabisa ameona haya matatizo chanzo chake ni shetani, haombi.
Mwingine ameshaona mashambulizi katika ndoto, lakini anajilaza tu usingizi. Mtu mwingine ameshaona kabisa dalili hizi si dalili nzuri, lakini mtu achukui hatua. Haya ndi matatizo ya nini? Ya kiroho. Ndio maana nikasema leo hii unaombaga wapi? Unaombaga saa ngapi? Na ukiomba nini kinatokea? Lengo langu kwamba ni mtu nimwamshe hapa. Nataka mtu amke aanze kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa watu wakatafakari, inakuwaje hili swala? Mbona kila mtu anaomba lakini Yona haombi? Inawezekanaje hili swala hili? Mstari wa 7, wakasemezana kila mtu mwenzake, haya tupige kura na tupate kujua haya mabaya yametupata kwa sababu gani, kwa sababu ya nani? Basi wakapiga kura, na hiyo kura ikamwangukia Yona. Tunajifunza jambo jingine. Wapo watu hapa umewaingiza kwenye maisha yako, wamekuwa ndio chanzo cha matatizo. Sio kila mtu anakufaa. Watu wengine wakiingia kwenye maisha yako wanakuwa ni baraka. Watu wengine wakiingia kwenye maisha yako wanakuwa kama Yona, ni matatizo. Kwa hiyo Mungu akupe macho ya kuchagua watu wazuri. Mungu akupe hekima ya kuwafahamu watu. Najua kabisa Mungu anatumia watu, lakini kuna watu wengine wamebeba baraka za Mungu. Wakiingia kwako milango inafunguka. Tangia umemuoa yule mtu, unashangaa ni neema ya Mungu tu inashuka. Kwa nini? Yule mtu amekuja kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kukusaidia wewe. Mungu akuunganishe sasa na watu wazuri. Amen. Sasa bahari kuchafuka. Mimi nataka niongee na watu ambao bahari zao zimeshachafuka sasa. Unajua kuna watu wengine bahari imeshachafuka. Mungu ameshaonesha kwenye ndoto, lakini hawajachukulia hatua. Hata bahari zao zimechafuka. Sasa nataka niombee watu ambao bahari imechafuka, kazi imechafuka, matatizo yapo mengi. Hayo ndiyo mambo nitaka niombee leo hii. Mimi nasema hakuna jambo la kumshinda Mungu. Shida ukiamua ndani, hata kuomba kwa bidii. Nasema tena, ukiamua ndani hata kuomba kwa bidii, utaanza kuona matokeo. Mimi naamini kwamba kuna neema ya Mungu imeshashuka. Shida tu haujachukua hatua ya kwanza tu kuomba. Ndio maana nasema nataka nikuombee leo, na Mungu akupe kiu ya kuiombea familia yako, akupe kiu ya kuiombea kazi yako. Mimi naona baraka za Mungu zinashuka katika jina la Yesu. Sasa kama uko tayari kuomba pamoja na mimi, inaomba ufumbe macho, alafu baada yako mkono wako uweke kwenye moyo. Weka kwenye moyo mkono wako, alafu nifuatishe maneno haya. Sema: Baba wa mbinguni, ninakuja kwako, ninaomba neema yako siku ya leo. Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba unisaidie, unirehemu, unitakase, unifungue, uniwezeshe. Ninaomba unipe nguvu katika jina la Yesu. Ninaomba uweze kunisaidia siku ya leo hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu yako initakase leo hii, damu yako iniwezeshe leo hii, damu yako inishindie leo hii kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, ninaomba unirehemu Bwana kwa damu ya Yesu. Niniisha damu yako inene mema kwenye maisha yangu, inene mema kwenye afya, inene mema kwenye kazi, inene mema kwenye maisha yangu. Inabadilisha kila maovu na mabaya yote na uchawi wote na hila zote, nazikemea kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninairuhusu damu yako inipe neema na upenyo kwa jina la Yesu. Sasa fumba macho. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea mtu yule ambaye ameweka mkono wake mahali panapoumwa, ikiwa anaumwa tumbo, ikiwa anaumwa moyo, ikiwa anaumwa figo, ikiwa anaumwa pressure, ikiwa anaumwa kisukari, ikiwa na matatizo ya familia, ikiwa ni jambo tatizo lake ni la kielimu, au jambo lolote. Baba Mungu wa mbinguni, nasema tena leo hii, kama wewe ulivyokuja kwa ajili ya kuokoa waliopotea, na mimi nasema tena leo hii, ninaachia neema yako katika jina la Yesu. Neema ya uponyaji ninaiachia ndani yao kwa damu ya Yesu. Ninairuhusu nguvu ya damu ya Yesu ingie ndani yao, kwenye mifupa, kwenye bandama, kwenye kichwa. Ninaruhusu damu yako na nguvu yako ipenye hata kwenye kazi yao, ipenye katika jina la Yesu Kristo, ipenye ndani yao kwa damu ya Yesu Kristo. Inaruhusu nguvu ya uponyaji, inaruhusu nguvu ya uponyaji, inaruhusu nguvu ya uponyaji kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ipenye ndani yao. Inakausha matatizo yote, inakausha majaribu yote, inakausha siku tena, inakausha kwa damu ya Yesu, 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 inakausha kwa damu ya Yesu. Inakemea mambo mabaya, mambo maovu, roho ya usingizi, roho ya uvivu, ya kutokuomba, ninaikemea kwa damu ya Yesu, ninaikemea kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo hii, Mungu wa mbinguni, ninaomba ukamshike mkono kwa mamlaka ya jina Yesu. Ninapanda kiu ya kuomba, napanda kiu ya kufunga, napanda kiu ya kusoma neno, napanda kiu ya kumcha Bwana, napanda kiu ndani yao. Riana mama shata, Riana bashata, Riana mama, Riana mama, kwa mamlaka ya jina Yesu. Inapanda kiu ndani yao, inapanda kiu ndani yao kwa mamlaka ya Yesu. Inamfungua kwenye vifungo mbalimbali, kifungo cha kichwa, kifungo cha tumbo, kifungo cha kifamilia, vifungo vya afya, vifungo vyote. Amfungua vifungo leo hii. Inakata kamba za mauti, inakata kamba za magonjwa, inakata kila kamba za maskini, nasikata kwa damu ya Yesu, nasikata kwa jina Yesu. Nasema ninazikata kwanza leo hii. Inaagiza nguvu ya Roho Mtakatifu ipenye penye, inaagiza nguvu ya Mtakatifu ikabadilisha mfumo wa maisha kwa mamlaka ya Yesu. Inaruhusu nguvu ya mauti kwa mamlaka ya Yesu. Nguvu ya mauti yote inaikemea kwa damu ya Yesu Kristo. Ria tapashata, riana mama, riana bashata, riana mama, kwa mamlaka ya Yesu. Inaagiza neema ya kufunguliwa, inaagiza nguvu ya kufunguliwa ikapenye ndani ya maisha yao. Inaagiza nguvu kwanza leo hii kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Yesu apokee neema ya kushinda, neema ya kushinda, neema ya kuvuka, neema ya kuwa mzima kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Inaagiza akafunguliwe, akawe mbali na kuonewa kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Kichwa chake kikae mbali na kuonewa, moyo wake ukae mbali na kuonewa, akili yake na mawazo yake yakae mbali na kuonewa, ukampe amani ya kweli, ukampe utulivu wa kweli kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Inaagiza upendo wako, inaagiza nguvu yako, inaagiza na ulinzi wako kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Inaagiza mpenyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, mtu yule ananisikia mimi haya na akaliamini maneno haya, ewi imemtenga. Mungu amekutenga, umekuwa mbali na kuonewa kuanzia leo katika jina la Yesu. Imekuwa mbali na kuonewa katika jina la Yesu. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Mungu akubariki kwa sababu umeshashinda. Lakini ukipata na wakati mwingine, omba ukiwa nyumbani, jifunze kuomba. Wewe una uwezo wa kuyashinda majaribu yote. Mwenyewe akiwa Mungu huwa anapitia majaribu na kushinda. Wewe ni mshindi. Amen. Barikiwe sana.